Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni siku nyingine ya kihistoria Simba Sports Club kuandika historia kubwa kwenye soka la Afrika. Ni siku nyingine wekundu wa Msimbazi wameamua kumchinjia baharini Wydad Athletic Club katika hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Siku hiyo sio siku ambayo itabaki kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba, ni siku ambayo itakaa kwenye moyo wa Willy Essomba Somba Onana, nyota aliyekuwa kama mashabiki wa Simba wanataka kumkataa, lakini baada ya kurejea kwa Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na kumwamini kwenye mechi mbili za mwisho, hakika Willy Essomba leo anafanya kitu kikubwa. Leo anaibeba Simba mabegani mwake, leo anaichukua Simba na kuipeleka pale ambapo wengi walikuwa wanatamani kufika. Leo hii Willy Essomba Onana anafunga mabao mawili kwenye kipindi cha kwanza, mabao muhimu sana, mabao ambayo yatabaki kwenye mioyo ya mashabiki, mabao ambayo yanawapa nguvu Simba kusonga mbele, mabao ambayo yataifanya Simba iende kacheze hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Willy Essomba Somba Onana. Hadi half time Simba wanaongoza 2-0 wakimchalaza Wydad Athletic Club katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo ni mechi dume kweli kweli, mechi ambayo Simba walikuwa wanaitaka, mechi ambayo mashabiki walikuwa wamejitokeza sio kwa idadi kubwa katika uwanja wa Mkapa, lakini wachezaji wakaamua kuvuja jasho, wachezaji wakaamua kufanya kile ambacho wanatamani kuona Simba ikifanya kila siku. Lakini yote kwa yote, Willy Essomba Onana ni mchezaji asiyeimbwa sana kwenye midomo ya mashabiki wa Simba, lakini ameamua kuwa lulu kwa usiku mmoja, ameamua kuwa lulu kwa siku moja na kwa dakika 90 pekee ameamua kumfanya Abdelhak Benchikha aamini kwamba ulinisajili au uliniamini na kunipa nafasi nami na kutendea makubwa. Leo hii amefunga mabao mawili na mabao muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, huku Simba wakimtalaza vibaya mno Wydad Athletic Club kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wao. Mechi ambayo Simba walikuwa wanaitaka zaidi, alama tatu ambazo zilikuwa zinahitajika zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwenye benchi la ufundi, wachezaji, lakini pia kwa mashabiki wao. Mechi ambayo ilikuwa inarudisha matumaini ya Simba kufanya vyema zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa imebebwa mabegani mwa mchezaji mmoja Willy Essomba Onana, akisaidizana na wachezaji wote kwa ujumla. Lakini siku zote huwa wanasema aliyeweka mpira kambani ndiye mchezaji aliyefanya vizuri zaidi kwenye dakika 90. Willy Essomba Onana kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza alikuwa bora sana. Nafasi mbili pekee alizozipata akaweza kuzitumia zaidi, tena ni kwa ndani ya dakika 2 pekee zilitosha kuwapa Simba mabao mawili mbele ya Wydad ambao ni wanaoburuza kundi hadi hivi sasa wakiwa na alama zao tatu. Simba wanapanda hadi na nafasi ya pili wakiwa na alama tano nyuma ya Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosa wakiwa wanaongoza kundi na alama zao saba. Simba huu ni mchezo wa kihistoria. Simba huu ni mchezo ambao utabaki kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba, mechi ambayo ilikuwa ni mechi kubwa. Simba anazidi kuweka alama kubwa kwenye soka la Afrika, kwa maana Wydad sio timu ya mchezo. Wydad ni timu na ni moja ya vilabu ambavyo tayari vimekwisha kukata tiketi ya kushiriki FIFA World Cup Club, kwa maana wanakwenda Wydad na Al Ahly, vingine mpaka vishinde ndipo zinapoweza kwenda kushiriki, lakini hii ni timu ambayo tayari imekwisha kutanua mbawa kwenye soka la Afrika. Leo hii inakutana na kadhia kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba, wanakuambia it's not over until it's over. Well done.